Leo Septemba 22, chama cha ACT Wazalendo kimeomba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiahirishe maandamano yao ya Septemba 23, na pia wameiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kupata ufumbuzi sahihi wa mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 22 na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Manka Semu amesema kwamba Tanzania inayo hazina ya watu wenye busara na hekima wakiongozwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa dini ambao wakifanya kazi pamoja wanaweza kututoa kwenye hali hii iliyopo sasa na tukatoka tukiwa imara zaidi kama taifa na hata kuwa mfano wa wengine kama ilivyo historia yetu adhimu. Mimi binafsi na mwenyekiti wa chama cha taifa Othman Masoud Othman tunafanya mazungumzo na pande zote mbili katika jitihada za kupata mwafaka wa hali tuliyo nayo. Tunaomba Watanzania wote tuungane katika hili, kwamba tunatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara za uongozi ili zitumike kupata ufumbuzi na suluhisho mwafaka. Katika taarifa yake, ACT Wazalendo imesisitiza kwamba inawezekana pande zote mbili zina hoja msingi katika hoja na msimamo, lakini tatizo kubwa ni kuwa hawajapata fursa ya kufanya mawasiliano yanayostahiki kwa maslahi mapana ya taifa. Pande zote zimeeleza hoja zao na zimefikia msimamo kwa njia ya hotuba katika majukwaa, njia ambayo kwa maoni yetu tunaona si njia mwafaka kwa mazingira jambo hili na hali tunayoifikia, kwamba tunatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara ya uongozi ili zitumike kupata ufumbuzi na suluhisho mwafaka. Hayo ndiyo mambo sab. Hiyo ni taarifa ya ACT Wazalendo na sisi Mimi Online TV tumekuletea ili kuweza kutafakari pamoja, lakini zoezi hili likiwa ni lengo kuu na muhimu zaidi katika kulinda amani ya taifa.